Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba mambo mengi sana yamekuwa yakiibuka mara tu baada ya kudondoka au kuporomoka kwa gorofa mnamo tarehe 16, kitu ambacho au tukio ambalo limegusa watu wengi sana. Sasa baada ya tukio hilo kutokea, kuna mambo mengi sana yamekuwa yakiibuka kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na moja kati ya mambo hayo ni mtumishi hapa. Kuna mtumishi au mchungaji, tunaweza kusema hivyo, mchungaji. Kuna mchungaji bwana hapa amekuja kulizungumzia swala hilo akiwa ameweka wazi kuhusiana na issue ambayo imehappen. Naweza kusema hivyo kwamba kulingana na issue ambayo imetokea pale KARIAKOO, basi yeye ametabiri kwamba kuna gorofa lingine tena linaporomoka, linaweza likaporomoka hivi karibuni. Hiyo ni kwa mujibu wa vitu ambavyo huyu mchungaji amevizungumza, na akasema kabisa kwamba gorofa lenyewe linaitwa Congo Tower. Congo Tower. Na hilo Congo Tower kweli lipo pale KARIAKOO, kuna gorofa linaitwa hivyo. Sasa huyu mchungaji kuja kuzungumza hivi bwana, ni kiukweli ni kwamba ameanza kuwaweka watu roho juu, na mimi nadhani kwamba haikuwa kitu kizuri. Yani haijawa sio swala zuri sana, kwa sababu hiyo Congo Tower ni biashara ya mtu na watu pale wanafanya biashara zao. Umeona bwana, kwa hiki kitu ambacho amekizungumza kinaweza ikawa kimeaffect kwa namna moja au nyingine, au kinaweza kikaaffect kwa namna moja au nyingine watu ambao wanafanya biashara pale. Umeona bwana, au kinaweza kikakosesha watu amani. Umeona bwana, hiyo inaweza ikazua hata taharuki, ambapo sio kitu kizuri nadhani kiubinadamu na maybe hata kisheria. So huyu mchungaji bwana amezungumza hayo mambo na hizi video zimetrend sana. Yaani katika peji nyingi sana ukipita utakutana na hizo video ambazo mchungaji huyu amekuwa akionekana akiwa analizungumzia swala hilo la kwamba kuna gorofa lingine ambalo liko pale KARIAKOO linaitwa Congo Tower linadondoka na litadondoka, lakini pia vile vile ameweka mpaka sababu ya kusema hivyo ni kwamba anadai kwamba kuna ufa mkubwa sana ambao hata ukipita unauona. So mchungaji huyu bwana amezungumza hayo.
Jengo lingine pia. Sasa hili jengo lenyewe na hili sijajua, mimi sio mkaaji sana KARIAKOO. Naona jengo lingine pia. Sasa hili jengo lenyewe na hili sijajua, mimi sio mkaaji sana KARIAKOO. Ila wakati huu lina ufa.
Yeah, so mchungaji ndo ameanza hivyo, anasema kwamba kuna baada ya ajali, yani kwamba baada ya ile ajali ambayo imetokea KARIAKOO ya tarehe 16 jengo kudondoka, anasema kwamba kuna jengo lingine pia, lakini yeye sio mkaaji wa KARIAKOO sana, lakini kwa sasa hivi lina ufa.
Na linaitwa kama Congo Tower. Walio KARIAKOO, if you know that building.
Yeah, so ametaja mpaka jina kwamba linaitwa Congo Tower. Lakini mchungaji huyu bwana hakuishia hapo, amesema kwamba na lenyewe nalo pia lina ufa, lakini pia kuna ameona kwa mujibu wa maono yake, anasema kwamba ameona kwamba watu wanachimba chini kwa ajili ya marekebisho na lenyewe pia linataka kuanguka. Umeona bwana? So mchungaji huyu amezungumza hivyo, anasema kwamba kuna gorofa linaitwa Congo Tower KARIAKOO. Anasema kwamba kwa maono yake ameona kuna watu wanachimba chini kwa ajili ya marekebisho na lina ufa na lenyewe pia linataka kuanguka.
Haleluya. Naona watu wakiwa wanachimba chini wanataka kurekebisha kitu nalo linaanguka. Congo something. Lina jina la Congo.
Yeah, so hivyo ndivyo mchungaji huyu amezungumza. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini akatilia mkazo kuhusiana na huo ufa ambao yeye amekuwa akizungumza kwamba anaona kabisa hilo jengo lina ufa na yeye nalo pia linataka kuanguka.
Kama Congo Tower. Na ufa kama ukiwa pia wewe ni mwenyeji wa unaona kuna ufa kabisa. Kwa hiyo hili jengo ndilo naona linataka kufuata kwa ajili ya Yesu. Nini kifanya?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na video hizi bwana, ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Wadau wamekuja kutoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho huyu mchungaji amekizungumza. Bwana, kwa mfano hapa kuna page amekuja ameandika kwamba naona jengo lingine linaanguka KARIAKOO Congo Tower. Alafu akasema hapa chini kwamba kwa mujibu wa mchungaji ambaye anafahamika kwa jina la Gabon Freeman, anasema kuna gorofa lingine linaenda kuanguka KARIAKOO maarufu kama Congo Tower. Lina ufa na sababu ni ile ile, wanafanya ujenzi chini. Nyie haya mambo kapa utani, lakini kuna mtu ameandika hivyo. Kuna peji nyingine hapa amekuja ameandika the same thing kwamba Congo Tower KARIAKOO linatabiriwa kuporomoka. Umeona? So Hiyo ni page nyingine wamekuja kuandika hivyo kwamba gorofa hilo lingine la Kongo Tower huko KARIAKOO linatabiriwa kuporomoka. Sasa ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza baada ya utabiri huo, ambapo huyo mchungaji ametabiri. Kwa mtu hapa anaitwa Shafi TZ anasema kwamba bwana, kiukweli nimeanza, anasema kwamba mmeanza sasa uongo, mmeshindwa kwenda kuokoa, mnaanza kuleta vitisho. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba huyu hapa anaitwa Miss Nee anasema kwamba huyu bwana akamatwe akatoe maelezo vizuri. Umeona bwana. Haya, Happy mtu one anasema mtu one anasema kwamba wachawi wakubwa mliojificha kwenye kivuli cha uchungaji. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Willy_pros anasema kwamba mnatufanya tuwe tunaingia kwenye maduka ya KARIAKOO huku tunakimbia kimbia. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, kuna jengo linajengwa pembeni yake, hivyo basi wanaojenga wamechimba hadi kwenye msingi wa jengo la Kongo Tower. Ukiliangalia unaona kabisa kwamba limeenda upande. Umeona bwana? Kwa kuna mtu hapa amekuja kuzungumza hivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, basi itabidi hilo jengo bwana, watu wakae nalo kwa makini, kwa sababu bwana huyu bwana ni muongo. Kwanza kabisa kwa nini amesema hivyo? Anatafuta kiki tu. Kwa mtu amesema hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba hata Mwamposa pia hakuona kifo cha msaidizi wake, alishtukia tu jamaa amevuta. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, Mungu awarehemu kwa sababu hamjui ajui alinenalo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amesema bwana, kiukweli siku hizi nikipita KARIAKOO napita kwa spidi ya mwanga, maana naogopa kuporomokewa na majengo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kama ni waonaji watuambie, wanasema kwamba watuambie kwanza chini ya kifusi kuna watu wangapi waliobaki. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja hapa amesema kwamba bwana, hawa wanataka tu kutupotezea wateja huku KARIAKOO kwa hofu ya kuangukiwa na majengo. Kwa mtu amekuja ameandika hivyo kwamba hivi vitu ambavyo vinazungumzwa sasa hivi ni kwamba itasababisha watu wataogopa kwenda kufanya manunuzi KARIAKOO. Umeona bwana, kwa hofu ya kudondokewa na majengo. Haya, kwa mtu kwamba haya sasa hawa wenyewe ndio wanaotaka kafara kwa kivuli cha dini. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba huwa wanajuaje haya mambo jamani, mbona wanatuchanganya? Kwa mtu amesema bwana, wewe acha bwana hayo mambo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, nyie wachungaji ndio kiki, ndio mnatafuta kiki au kwa nini msionyeshwe kabla kazi, kwa nini msionyeshwe kabla kazi tu ya kuwatisha watu? Yeah, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.